Laiti ingekuwa biashara basi ingekuwa bidhaa muhimu sana sokoni kwa sasa. Nazungumzia jua. Kama ingekuwa jua ni bidhaa inayouzwa basi kwa sasa ingekuwa bidhaa ambayo upatikanaji wake ungekuwa ni kitu muhimu sana. Kwa bahati iliyo njema leo wakazi wa Dar es Salaam kuanzia hapa Chamazi wamefanikiwa kuiona bidhaa hii muhimu na adimu zaidi kwa siku za hivi karibuni, jua. Jua limekuwa bidhaa ambayo linaathiri shughuli nyingi za kijamii, lakini zile za kiuchumi basi mambo mengine yanaendelea, kwa sababu hii ni rehma na neema ya Mwenyezi Mungu. Jua liliwahi kuathiri mchezo wa mpira wa miguu kwenye mchezo uliopita baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao uliahirishwa na kuchezwa kesho yake kwa sababu ya jua. Kukosekana kwake kulisababisha mvua, kusababisha kutota kwa uwanja na kupelekea mchezo huo kusogezwa mbele. Leo Dar es Salaam, leo Mbande, hapa jijini Dar es Salaam jua limepatikana. Tunaendelea kuzungumza hivyo kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baina ya wananchi Yanga Afrika, sebuleni kwao, nyumbani kwao walipopazoea, ila sio wanapopamiliki, ni walipopazoea palipo chini ya miliki ya Sheikh Saidi Salim Bakhresa. Wanarudi tena vitani kuumana dhidi ya timu yangu Wagosi wa Kaya, Gosa Ndima, Mangu Shimbweha wa Pwani ya Kaskazini, Coastal Union. Leo kuanzia majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mmoja tu utakwenda kulisimamisha anga la mchezo huo ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara nchini Tanzania, kuona namna gani ambavyo ile vita ya nafasi nne za juu inaendelea kuwa imara. Wagosi wa Kaya Coastal Union wanaendelea kung'ang'ania kwenye nafasi ya nne ya msimamo wa ligi, wakati wananchi Yanga Afrika wakiendelea kuzitafuta alama tatu za kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wananchi wanaingia kwenye mchezo wao wa 24 hivi leo, wakati Coastal Union vivyo hivyo wakiingia kwenye mchezo wao wa 24. Wananchi alama zao 59 kibindoni, sawia na Coastal Union ambao kwenye nafasi ya 4 wana alama 33. Alama moja mbele wanaoshika nafasi ya tano Kinondoni Municipal Council, vijana kutokea Kinondoni ambao wenyewe baada ya kupoteza mchezo wao uliopita, kwa maana mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, wenyewe wamesalia na alama zao 32 katika nafasi ya tano akiwa na michezo 24, kwa maana mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union ambao leo ndio anakwenda kuhitimisha. Wagosi wa Kaya iwapo watapata matokeo katika mchezo wa hivi leo watajisogeza alama 4 zaidi ya KMC. Wakati ikitokea wamepoteza basi watasaliwa pale pale kwenye alama moja ambayo wamewaacha KMC. Wakati wananchi Yanga Afrika kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wenyewe wana alama zao 59, na iwapo watashinda katika mchezo wa hivi leo basi watafikisha jumla alama 62 ambazo zitakuwa ni zaidi ya alama 8 nyuma ya wanaowafuatia katika nafasi ya pili Azam Football Club ambao wenyewe tayari wamekwisha kucheza michezo 24, kwa maana Yanga wakicheza leo mchezo wao 24 basi gap la alama iwapo watashinda basi litakuwa alama 8. Alama 8 dhidi ya anayeshika nafasi ya pili. Sio gepu rahisi zaidi, hususan katika mbio za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwenye mbio za ubingwa ukizingatia na michezo iliyosalia. Nimekujuza tu kwamba msimamo wa ligi ndivyo ulivyo kwa wale wanaocheza kwa hivi leo, lakini kujuze tu rekodi mbalimbali za mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ukizingatia na hiki ambacho kinakwenda kukutana hivi leo. Wakati kule visiwani Zanzibar leo tukishuhudia fainali ya Kombe la Muungano ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliowatangulia Azam FC kuingia kwenye hatua ya fainali wataumana majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki, wakirejelea kombe hilo la Muungano ambalo lilisimama kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wanarejea tena, nani atakuwa bingwa mara ya kwanza baada ya kusimama kwa kombe hilo kwa zaidi ya miaka 20? Wakiwa huko visiwani Zanzibar, Azam wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, alama 24 na pointi zao, michezo 24 na alama 54. Wakati Young Africans michezo 23 kabla ya mchezo wa leo wakiwa na alama 59. Wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni ambaye kwa sasa bado anaendelea kuutafuta ule ukali wake ambao ameupoteza katika nyakati za hivi karibuni. Akiendelea kuutafuta ukali wake, yeye yuko nafasi ya tatu na michezo yake 21 akiwa na alama zake 40.
Wakati Coastal Union Mangush Mbweha wa Pwani ya Kaskazini, Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima wako hapa katika nafasi ya 4 wakiwa na michezo yao 23 na alama zao 33. Kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, Coastal wamefunga magoli 18, wamefunga magoli 17, wana wastani wa goli moja la kufunga. Wakati KMC katika nafasi ya 5, michezo 24, alama 32. Tanzania Prisons katika nafasi ya 6, michezo 24, alama 31. Kagera Sugar wenyewe katika nafasi ya 7, michezo 24, alama 29. Dodoma Jiji Football Club nafasi ya 8, michezo 23 na alama zao 28. Namungo Football Club michezo 23 na alama zao 26. Singida Fountain Gate FC wao wenyewe wako katika nafasi ya 10, alama zao 24 na michezo 26. Wakati Ihefu Football Club michezo 24 katika nafasi ya 11 na alama zao 25. Geita Gold katika nafasi ya 12, michezo 24, alama 24, wastani wa alama moja katika kila mchezo, wakifunga magoli 16 na kufungwa magoli 26, wana hasi ya magoli 10. Wakati JKT Tanzania nafasi ya 13, michezo 23, alama zao 23, wastani wa alama moja katika kila mchezo. Mashujaa Football Club nafasi ya 14, michezo 24, alama zao 24. Hawa ndio wale wako kwenye ile nafasi za kucheza playoff. Nafasi za kushuka moja kwa moja ni Tabora United wenyewe michezo 24, alama 23, wakati Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar wakongwe pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wao wamecheza michezo 22 na alama zao 17 kwenye kilele, kwenye nafasi ya mwisho, kwa maana nafasi ya chini kabisa ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo walivyo, kwa maana ya kwamba nafasi hiyo wao wanazidi kujitafuta. Watasalia kweli kwenye msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara mabingwa hawa wa zamani? Ni jambo la kusubiri. Leo ni vita ya Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima, Mangush Mbweha wa Pwani ya Kaskazini dhidi wakiwa ugenini kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wananchi ambao mchezo uliopita wametoka suluhu ya bila kufungana na JKT Tanzania kule Mbweni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Voice.